Bana, karibu kunako Data Sports, hakika no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ndio nahodha wako kwa nyakati hizi, lakini niko naye hapa brother Geoffrey Mwamnyanyi. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, yako mengi mno, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kubisha odi kwenye klabu ya Young Africans, timu ambayo inaendelea kukua kwa kasi mno hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Mambo ni mazito kweli kweli, utakwenda kusikia mengi, lakini kabla hujasikia chochote ndani ya klabu hiyo ya Yanga, wacha nikupe taarifa njema kutoka Tan Nice. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza pool table nzuri na za kisasa, zinapatikana kwa gharama tofauti tofauti. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kupata bidhaa bora mno kulingana na okoto lako. Uende na biashara yako alafu unaona mambo hayakwendi vizuri kwenye mauzo. Unajua shida ni nini? Vijana wanapenda michezo, ama watu wengi siku hizi wanapenda michezo, na pool table ni miongoni mwa michezo pendwa mno. Sasa nunua pool table isogeze kwenye biashara yako, utatengeneza okoto la kutosha mno. Karibu tuzungumze naye hapa brother Geoffrey Mwamnyanyi. Bro Geoff, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko silalamiki.
Ndio bana, kama unamshukuru Mungu haulalamiki ni jambo jema sana, na nyakati hizi tunahitaji watu wasiolalamika wenye afya tele, maana content za sasa hivi bwana ni zile ambazo zinahitaji energy ya kutosha.
Mm, mm,
Kubwa zaidi ni katika klabu ya Yanga. Yanga amepangwa group A.
mm,
Tulishazungumza hapa grupu lake nane na nane uko naye, lakini kwa sasa kuna mambo mengi yanazunguka sana juu ya kisasi cha Yanga na Mazembe, lakini pia watu wanatazama nani atakwenda.
mm, mm, mm,
Wengi wanampa nafasi Yanga, alafu wa pili wanasema kama Mazembe anakuja na kataa hivi, unaelewa vizuri eh?
mm, mm, mm,
Sasa nyakati hizi nataka tuwaangalie hawa Mazembe ambao wana kisasi kikubwa sana na Young Africans.
mm,
Watu wanadhani kutakuwa na kisasi kikubwa sana, lakini Mazembe wamepoteza wachezaji watano muhimu kwenye kikosi chao.
mm,
Walikuwa wanakuja vizuri, ghafla wakapotea wachezaji watano kwa aina ya kikosi walichokuwa nacho.
mm.
Na ukitazama kikosi cha Yanga, ni kweli tushuhudie kisasi cha Mazembe kwa Yanga ama Yanga wataendeleza tena ubabe kwa Mazembe?
Ah, umegusa au umezungumza kwenye gia ya maamuzi ya group ambayo kimsingi haibaki kwa Mazembe na Yanga peke yake.
Ndio. Very sure.
Group lina timu nne, sio?
Yes.
Yanga wakiwepo, Mazembe wakiwepo, MC Alger wakiwepo na mwingine ni Al Hilal Omdurman.
Ndio. Yes. Omdurman ya Sudan. Yes.
Hizi timu nne zote kila mmoja anaamini kwamba anaweza akafanya kitu kwa mwenzie.
Okay.
Sasa lazima kwanza uelewe state. Unajua kinachofanya timu iweze kufanya vizuri pamoja na mambo mengine ni hali walionayo kwa sasa ni hali ipi.
Yes. Okay.
Na hapa kwenye mpira wa miguu unaweza ukataka kuwapamba watu au ukataka kuwasemea watu vibaya kwa sababu ya personal interest zinakuumbua.
Yeah.
Ni lazima uzungumze mpira kwenye uhalisia wako, kwa sababu mwisho wa siku wenyewe unatoa majibu.
Ndio.
Ukiuzungumza kwenye uhalisia at least 80% mpaka 90% majibu yanatokea.
Yes.
Mara kadhaa inaweza katokea mpira huo na matokeo ya katili kapinduka, vile ulivyofikiria kuwa vinaweza kuwa visiwe na visiwe ulivyofikiria visiwe vinakuwa.
Yes. Vikawa. Yes.
Lakini kwa sehemu kubwa mpira huwa haudanganyi. Ukisema hiki kinatokea, mara nyingi kinatokea kwa sababu huo ndio ukweli wa mpira unavyojieleza.
Okay.
Ukweli wa hizi timu mbili, Young Africans pamoja na TP Englebert Mazembe, ni timu ambazo zinajipambanua kwenye utofauti.
Ndio.
Hauwezi ukaweka Young Africans kwenye mzani mmoja na Mazembe kwenye mafanikio.
Okay.
Lakini kwenye current form Yanga wameonekana kuwa wana kasi kubwa ya kukua kuliko TP Englebert Mazembe.
Mazembe. Yes.
Nazungumzia kukua kwenye performance, sio kukua kwa maana ya ukubwa wa timu. Mazembe wameonekana wanajaribu kurudisha ubora wao ambao waliupoteza miaka hii kadhaa hapa ya nyuma, lakini wanajaribu kurudisha kuanzia kwenye structure ya uongozi mpaka kwenye timu.
Okay. Yes.
Kwenye structure ya uongozi hapa nyuma, timu wakati inafanya vizuri ilikuwa iko chini ya rais wao na chairman wao Moise Katumbi.
Yeah.
Lakini baada ya kukaa pembeni kwenye misukosuko ya kisiasa na vurugu za hapa na pale, Mazembe hapa katikati wakawa kama vile wamelegalega.
Ndio.
Sasa hivi tunavyozungumza amerejea.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba yule muongoza njia amerejea kwenye TP Mazembe. Na ndio maana unaona sasa kutoka kwenye hali ya kuonekana Mazembe iko kwenye mwendo wa goigoi, sasa hivi inaanza kurudisha, ameingia hata kwenye Champions League hatua ya kwenye group stage, kitu ambacho msimu tu miwili nyuma ilikuwa ni ngumu.
Okay. Yeah.
Waliondolewa mpaka na Vipers, unakumbuka suluhu ya kutokufungana nyumbani na ugenini, penalti, Mazembe akatoka.
Ndio. Okay.
Na ndio akaja akaongea shirikisho, akakutana na Yanga akapigwa nje ndani.
Yes.
So kuna hiyo positive growth. Sasa nataka uelewe hili jambo niko. Timu ambayo ilishawahi kufanikiwa na timu ambayo imekusanya vikombe vingi nyuma ya timu yenye vikombe vingi vya Afrika kwa maana ya Al Ahly. Mazembe wana vikombe 5 vya Afrika, Ahly wana vikombe 11.
Yes.
Ni timu ambayo ina uzoefu wa kuelewa mpira wa Afrika ukoje.
Yes.
Kinachoweza kukwamisha hiyo timu kurudi katika hali yake ya kawaida au ile ambayo ni performance yake, inaweza ikawa ni mifumo ya kiuongozi au uwezo wa kiuchumi.
Ndio. Okay.
Mazembe si kwamba wamekwama kiuchumi, ila walichofanya wamerudisha sehemu ya uongozi ambayo ilikuwa inaweza kubeba maono yao na kusogea.
Okay.
Sasa wakati wanafanya hivyo, wamekuwa kwenye rungu la kutokufanyaje, kutokusajili. Lakini pia wameondolewa wachezaji wengine watano, kati ya hao akiwemo Joel Bea ameondoka, Filipe Kizumbi ameondoka, wachezaji ambao ukiwaangalia hata wakati wanapigwa nje ndani baadhi yao walikuwepo.
Tusajili. Okay. Kinzumbi. Yes.
Kinzumbi alikuwepo, alifumuliwa Dar es Salaam hapa, alifumuliwa kule Lubumbashi.
Kinzumbi alikuwepo.
Kizumbi alikuwepo.
Yes.
So sio issue tu ya wachezaji walioondoka, kwa sababu tukiulizana swali hapa ndio uelewe mpira unatakiwa kwenda kwenye sayansi yake.
Yeah.
Wakati Yanga anamfunga Mazembe, wachezaji walioondoka walifanyaje? Walikuwepo.
Alikuwepo.
Unanielewa eh?
Yes.
Tunapozungumza sasa hizi Mazembe ipo hatua ya makundi, hao wachezaji hawapo. Kwa hiyo swala sio kuondoa wachezaji au kuwepo kwa wachezaji. Hao waliokuwepo au wao walioondoka, wakati wanaondoka walikuwa kwenye fomu ipi na hao waliobaki wapo kwenye fomu gani?
Okay.
Hilo ndio jambo la kufikiria. Ukichukua engo ya kwamba wameondokewa na wachezaji alafu wakati hao wachezaji tunasema wameondoka walikuwa bora, walikuwepo na hawakufanya vizuri, vipi kuhusiana na kutokuwepo kwao na timu inafanya nini? Inafanya vizuri.
Inafanya vizuri, okay.
So sio issue tu ya mchezaji gani kaondoka. Issue ni kwamba timu ipo kwenye umbo lipi la kiushindani. Hilo ndio jambo la kuzingatia.
Okay. Sawa.
Sasa ukichukua picha ya walipokuwepo na kipindi ambacho hawapo, unaona timu imefanikiwa zaidi kipindi ambacho hawapo, sio kipindi ambacho walikuwepo.
Hawapo. Ndio.
Ukienda kwa Young Africans, wao wameretain wachezaji ambao walithibitisha ubora wao kabla ya wale wachezaji ambao walionekana kuwa bora Mazembe kuondoka. Kina Azizi, kina Pacome, kina nani walikuwepo. Wameongeza nguvu kiasi, kina Clatous Chota Chama, kina Duke Abuya, kina Dube wameingia kuongeza nguvu kwenye kikosi.
Kina Dube, kina Khomeini.
Khomeini Abubakar ambaye kimsingi huoni kama vile wanamtegemea kama goalkeeper namba 1 na daraja lake na Djigui Diarra.
Yes. Yeah.
Djigui Diarra yuko mbali huko, kama unapima kwenye asilimia sema Djigui Diarra wakati ananing'inia kwenye 100, huyu ananing'inia kwenye 30 huku. Kwa sababu hata experience ya Djigui Diarra na yeye vinatofautiana, exposure ya Djigui Diarra na yeye vinatofautiana.
Yes. Ndio.
Mambo mengi yanatofautiana.
Okay.
So unaenda kulipa kisasi ukiwa kwenye hali gani? Sasa in current form uliona Yanga iliyocheza kwenye hatua za preliminary, jinsi ambavyo ilicheza, iliwaadhibu Vitalo ya Burundi, wakaja ikawaadhibu CBE tena kwa idadi ya magoli ya kufanana kwenye mkondo wa pili, kwa maana magoli 6 na huku 6 watu wakala, kujumlisha na hizo aggregate ni magoli 17 ndo wanaingia kwenye group stage, rekodi ambayo haikuwahi kuwekwa hapo nyuma.
Yes. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Swala la msingi itakuwa ni hali walionayo Mazembe sasa hivi ya kufanikiwa kwenda kwenye group stage na hali walionayo Yanga kuingia kwenye group stage, Yanga wakiwa wameretain kikosi chao na wakiwa na performance inayofurahisha kwa baadhi ya michezo.
Yes.
Nikisema kwa baadhi ya michezo, nataka urejee kwenye michezo ambayo Yanga wamecheza. Kaangalie mechi ya mkondo wa kwanza ya Yanga na CBE, itakukatalia kwamba Yanga walikuwa bora.
Mchezo wa pili nakwambia Yanga walikuwa bora.
Yes.
Kwenye mchezo dhidi ya Vitalo unaona michezo yote miwili Yanga walikuwa wamepambana wakacheza kwa uzuri.
Yeah.
Lakini ukiangalia matokeo unasema wangefanya kwa ubora zaidi wangepata matokeo makubwa zaidi ya ushindi mkubwa zaidi ya ule waliopata.
Waliopata, yes.
Lakini mechi ya Mazembe na Yanga na mechi ya Yanga na CBE na mechi ya Yanga na Vitalo ni mechi tatu tofauti. Yaani huwezi kuchukua mzani wa Mazembe ukawekea CBE, wala huwezi kuchukua mzani wa Vitalo ukaweka kwa Mazembe, itakukatalia.
Mazembe
Mazembe ni wakubwa kwenye mpira wa Afrika. Mazembe wanajua nini wanakifanya kwenye mpira wa Afrika.
wa Afrika, okay.
Hawaanzi kutafuta mafanikio, wanajua kufanikiwa maana yake nini kwenye mpira wa Afrika.
Yes.
Wanajua kuingia na kutoka kwenye maeneo ya Afrika yakoje. Ni kwa sababu ya ubora wa Yanga msimu wa mwaka juzi ndio uliwafanya Mazembe wakachakaa nje nje ndani.
Ndani.
Kwa hiyo sasa hivi ukiwachukua Mazembe ambao wamejitransform kwenda kutafuta ubora wao na Yanga ambao wanaonekana wamefanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa kwenye hatua za awali, lazima uangalie mzani wa kuja kugongana kwenye 50-50.
Yes.
Yaani huwezi kukuwa na maneno moja kwa moja kwamba Mazembe anakuja kulipa kisasi kwa Young Africans, wala Young Africans anakwenda kwenda kumbabua tena Mazembe nje nje ndani.
Yeah.
Ukienda na mentality ya namna hiyo utakuwa huzungumzi mpira, utakuwa unazungumzia historia ya matukio ya mpira yaliyokwisha tokea hapo nyuma.
Okay.
Naam.
Bwana, ufafanuzi ni mzuri kweli kweli, nadhani umeuelewa vizuri mwanamichezo mwenzetu kutoka kwake brother Geoffrey Mwamnyanyi. Ilikuwa ni kutazama aina ya timu ambayo kunayo TP Englebert Mazembe na klabu ya Young Africans kutoka Dar es Salaam Tanzania. Je, vinaendana na nani atakwenda kulipa kisasi kwa aina ya timu ambazo wako nazo? Na mwisho kabisa Geoffrey Mwamnyanyi amesema mizania inaonyesha ni 50-50, 50 kwa 50, kwa sababu Mazembe amepoteza watu wake muhimu, lakini kumbuka wakati wanafungwa miongoni mwao walikuwepo, lakini sasa Mazembe ilivyowapoteza hao ndio inaonekana wanafanya vizuri Young Africans, na wao kuna baadhi ya nyota wamepotea, lakini wako wengine wameongezeka na ngoma isambe, mambo yanakwenda kuwa mazuri mno. Bana, umezungumza na umenifirisi kila kitu hapo. Kwa kumalizia tu, ukitazama sasa ubora wa hizi timu zote nne kwenye group A tuliozungumza, nataka tu nikukabidhi majukumu ya shehe mmoja hivi anaitwa Shehe Yaya. Alishawahi kutabiri mambo fulani hivi. Na mimi nataka leo nitabirie kwa namna ambavyo ukitazama hizi timu nne, wewe unaenda na nani wawili ambao unaweza ukaenda nao hatua ya robo finali?
Mi sitabiri, ila naeleza kwa mtazamo wangu ninachokiona.
Yes. Si ndio utabiri huo?
Kutabiri ni kitu kingine kabisa.
Okay.
Kutabiri ni spiritual language, lugha ya kiroho ya mambo mengine kabisa.
Sawa.
Lakini kwa mtazamo wa nguvu ya timu zilivyo,
Yeah.
naona Yanga wakiwa na hiyo nafasi ya kwenda, lakini kwenye nafasi ya pili naziona timu mbili ambazo zitang'ang'aniana sana, MC Alger na TP Mazembe.
Shughuli imekwisha.
Naam.
Ndio. Mimi naitwa Nicholas John. Nguvu kubwa tumepata kutoka Java Air Solutions International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, kwa maana mzigo wako utasafiri kwa wakati, lakini utafika kwa muda mchache sana, kwa siku 3 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, Jaba wanasafirisha mara 3 mzigo ndani ya wiki hii moja. Okoto sasa, yani fedha ya kusafirishia mzigo wako ni kitonga mseleleko. Fanya maamuzi sasa ili uweze kuenjoy huduma bora za Jaba Air Solutions International Trade. Mimi naitwa Nicholas John. Geoffrey Mwamnyanyi amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. Itosha kusema bye bye.